Taarifa hiyo ya tathmini ambayo ni ya kwanza kutolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1993 imekabidhiwa serikalini na mwenyekiti Jaji mstaafu Damian Lubuva na kupokelewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambapo Jaji Lubuva anabainisha lengo ni kujenga taswira halisi ya tume toka kwa wadau na kujenga misingi bora ya chaguzi zijazo.
Mheshimiwa Waziri, mahojiano wakati wa tathmini yalijikita katika kufahamu maoni ya wadau juu ya maeneo mbalimbali niliyoainisha hapo juu inayohusu tume, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa majukumu ya tume, muundo wa tume, sheria na kanuni ya uchaguzi za uchaguzi, jinsi wasimamizi wa uchaguzi wanavyotekeleza maelekezo ya tume wakati wa uchaguzi, utoaji wa elimu ya mpiga kura, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na ugawaji wa mipaka ya kiutawala baada ya uboreshaji wa daftari la kudumu.
Awali, kabla ya makabidhiano hayo, mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima alitoa muktasari wa taarifa hiyo yenye sura 6 ambayo ni pamoja na ufasaha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tathmini baada ya uchaguzi mkuu, mbinu zilizotumika kufanya tathmini, matokeo ya tathmini, hitimisho na muktasari, na sura ya mwisho ni mapendekezo yenye lengo ya kuboresha utendaji kazi wa tume.
Mheshimiwa Waziri, sura ya tatu inajumuisha mbinu zilizotumika kufanya tathmini, ikiwa ni pamoja na wigo na eneo ambalo tathmini imefanyika na vigezo vilivyotumika kufanya tathmini hiyo. Aidha, sura hii inaelezea njia zilizotumika kukusanya takwimu. Njia hizo ni moja, mahojiano moja kwa moja, na kipili, mahojiano katika makundi maalum.
Akipokea taarifa hiyo kwa niaba ya serikali, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali ya awamu ya 5 imepokea taarifa hiyo na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote yaliyomo kwenye tathmini hiyo ili kuzifanya chaguzi zijazo ziwe zenye ufanisi mkubwa.
Lakini baada ya kupata maelezo ya matokeo ya tathmini ambayo mmeyatoa hapa mbele ya kikao hiki cha leo, mimi nashawishika kusema kuwa kwa kiasi kikubwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitekeleza majukumu yake ya kikatiba kwa ufanisi mkubwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ni wasilisho la taarifa ya tathmini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambayo imewasilishwa hapa katika ofisi ya Waziri Mkuu bungeni mjini Dodoma na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kupokelewa na Waziri wa Nchi ofisi hiyo ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni George Mbara wa ITV.